Naam, ikiwa ni tarehe 26 siku ni ya Ijumaa mwaka ni 2016 mwezi wa Agosti, tuko tayari kuweza kuambia bye bye. Tukaribishe mwezi wa Septemba, na ikifika Ijumaa bila kulazimishwa, Wakenya wote wanajua kwamba ni wakati wa kitako na kuweza kusubiri the trend. Naitwa Rashid Abdalla, leo utakuwa namkaimisha Larry Madowo, lakini kwanza haya ni baadhi tu ya mambo ambayo nimeweza kuandalia katika siku ya leo. Alimkubali Maulana lakini hakushindwa kumkataa mvulana. Atakuja kufagia shida zako au atakase, ndiposa wafuasi wake wanamwoshea barabara. Kutana na jamaa huyu kutoka Kisumu ambaye aliinvest mamilioni kutafuta stress kwele Kisumu, pesa utas. Walienda kuiwakilisha nchi Rio, lakini wakalazwa Ocha kule Brazil. Masaibu yaliyowakumba wanariadha wetu. Naam, karibu na kaa kitako, lakini kwanza kabisa tuweze kukaribisha jopo letu katika sehemu yetu ya kwanza. Zuleikha, mambo vipi?
Ni gomsore Rashid.
Uko salama salmin?
Kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona hata mimi mwenyewe mambo si mabaya.
Nimegaa, inaitangwa nimesimama.
Umesimama na kucha. Sema kitu. Na Selly, mambo vipi?
Poa sana Rashidi, poa sana.
Baada ya masiku. Uko salama salmin?
Nimekukosa, nimefurahi kuona siku ya leo.
Sema imani ya Bwana iwe nawe.
Nawe pia.
Safi, lakini tukianza ni kwamba mbali na kuuza wimbo wa taifa, Brazil pia ilinufaika baada ya timu Kenya kuuza korokocho yao kwa dunia nzima. Wanariadha wetu walilazwa katika kitongoji duni sana, kama anavyodai team captain Wesley Korir. Walikuwa wameenda kutuwakilisha katika riadha ama benchmarking ya viwango vya umaskini. Taarifa imeweza kutuacha hoi sana. Unaweza kuona jinsi ambavyo timu yetu iliweza kupelekwa, tunasema kwamba ni Ocha Brazil, kushindwa kulala katika mikahawa ya kifahari.
Ha. Of course, Rashid. Unajua hii gesi imefanya nikakumbuka. Unakumbuka ukiwa primary ulikuwa unasemanga papa nilipie trip kama kitu 1000 hivi. Unalipiwa bab. Ikikuja siku ya mtihani unaanguka. Unajua wewe itisha kitu kingine hapo. Hiyo ndo kitu ilifanyikia hao. Unapelekwa huko unaangusha inji. Lala huko, jitafutie fare.
Lakini Selly, ukiangalia maandalizi kwamba mwaka uliopita tuliweza kuwa katika mashindano yale ya London, tuliweza kuwa mabingwa wa dunia. Tumekwenda Brazil. Unawalaza wanariadha.
Mambo mabaya kweli kweli. Si London, kule Beijing wakumbuka, kule Maputo pia. Ilikuwa Maputo kule Mozambique, sio?
Naam.
Mambo yakawa kidogo hayakwendi vizuri. Sijui nani wa kulaumiwa serikalini, sijui kama ni yule waziri Bwana Wario ama ni Bwana Soi ama ni nani? I think inafaa tupate kuwalaumu labda akina Soi, the NOC officials, wale ambao wanapata kusimamia masuala ya wanariadha hapa nchini Kenya. Maanake ni swala ambalo limepata kujirudia sana. Kosa si kosa kama hujalirudia, lakini ukilirudia mara kadhaa,
Ama labda waliamua tuwapeleke mahali kwenye hardship kama wanavyosema wenyewe lugha ya Kiingereza, alafu ndio watupe dhahabu.
hardship allowance. Hapana, si jambo la kufurahisha kabisa, la chosha tena sana. Ndiposa una hata wanariadha kuna wale ambao wakiambiwa kuwa njoni basi mkimbilie Qatar ama Saudi Arabia ama wapi, wanakuwa wambio sana kuweza kuelekea kule na kuweza kuchezea nchi zingine na sio Kenya, kwa sababu kuna vile ambavyo wanabebwa ni kama watu ambao yani hawana ile hadhi hata kidogo.
Hebu tuangalie, umewataja NOC. Si umewataja NOC?
No. Na kuna swala lingine
Sikia kilio chao chake kabla uweze kuendelea.
Once the village is closed, everybody is required to go out, find their own alternative accommodation. So it was the responsibility of the ministry to find alternative accommodation for these athletes while awaiting today's flight.
Disband the National Organizing Committee of Kenya, National Organizing Committee of Kenya, NOC, Olympic Organizing Committee of Kenya, sorry, NOC, with immediate effect, and transfer the responsibilities to Sports Kenya as the interim custodian.
Mimi ningependa kwanza kujua waliokwenda Rio ni kina nani? Hiyo list iko wapi? Tungependa kujua Joy Riders ni kina nani, coaches ni kina nani? Maana mtu kama Ego alikwenda kule bila coach wake. Kina Nderebo walikuwa hapo wamekwama jamani, JKIA.
Lakini ukiangalia Wario na Butita ni kwamba anasema kwamba anafutilia mbali kwa sababu hakuridhika na mambo alivyokuwa, lakini alikuwa yeye mwenyewe Brazil.
Walikwenda kuandika ripoti wabunge, hata naibu rais akafika pale kuweza kuangalia mambo yanakwenda vipi. Jamani, Kenya tumechoshwa.
Mchezo wa karata unachosha sana.
Suluhisho ni gani? Tufanyeje?
Wario tu ilikuwa lazima aende. Yaani Wario yani. Yaani Wario lazima tu aende.
Hometown, hometown.
Lakini sasa tunafaa kuwa na budget ama tufanye, I think, to privatize vitu zingine.
Referendum.
Sijui kama tutazi privatize ama nini. Juu I make sense. Hawa watu walilala River Road ya huko na kuna five stars za huko na ni watu mastaa nini. So we need something. We need either to privatize the sector or to come up with auditors waangalie nini li happen.
Waangalie mambo yatakavyokuwa. Karibu sana Butita na asante kwa mchango wako. Maana kuna mbunge anavyosema, kuna mbunge ambaye alilala kama anavyosema.
Ha. Yes.
Sisi tunadhani kwamba ni Korogocho.
Kwenye 5 star.
Sasa afadhali ingekuwa rais, Korogocho huko ndani wakalala na asubuhi wanaamka kwenda kutafuta dhahabu.
Oja. Of course.
Alafu baadaye Wario anakuambia anafuta wadau wanoka.
Lakini Rashid, unachua vile ulikuwa umesema mara ya kwanza. Sisi Wakenya ni watu lazima tuteswe. Eh? Ndio tu perform. Sijui kama umewahi ona landlord akikuja kufunga malango, ukimwona na kifuli ndo unatoanga pesa. Ukweli?
Rashid ako na nyumba, ana landlord. Yeye ndio landlord. What is a landlord ni zangu.
Lakini si sawa, pesa zetu tuambiwe za kwenda wapi? Wanariadha ni watu ambao inafaa wapate kupewa heshima zao, maanake wanawakilisha taifa.
Rashid, I think wanafaa kufanya report. Watu hata kwa gazeti ama asai tu ya watuambie what happened from the first day to the last day, because maybe hata ile tunaona sio imepotea.
Report zimefanywa, hiyo list ya Rio itolewe. Kina nani walikwenda Rio?
Kuna vitu mingi zilifanyika zile.
Labda walifanya kwa tetesi, sikia walilala mahali.
Viatu Nike wanalalamika viatu vimeuzwa, kwambia.
Walilala kwenye danguro, kuna mjadala walilala kwenye danguro.
Danguro, hiyo kitanda naijua sana. Ni pesa poa. Ama ni
Lakini tukifikiria si kitanda, danguro ni sehemu yani ambayo watu huenda kuweza kujifurahisha
Oh.
Usipapie papie vitu kama hujui wazungumzie nini.
hususan na mabinti, kwa semekana pia.
Pilika pilika zile.
Lakini sio hilo peke yake, maanake wakati pazia ikijifunga
Ikijifunga
Kamilika, kila kitu kikamilika
kule
kwenye danguro kule.
kule.
Brazil, ni kwamba licha kwamba tulikuwa tuna nishani chache, lakini bado tuliongoza barani Afrika.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kiliweza kuwafanya kidogo Wakenya wajihisi kwamba wanatambulika ulimwengu mzima ni wimbo wa taifa. Maanake kila mtu ameweza kuuzungumzia dunia nzima, wanasema wimbo mzuri, unaridhisha zaidi.
Utamu wake.
Licha kwamba ni wimbo wa kulazia mtoto kule Pokomo, lakini sasa hivi umekuwa ni wimbo ambao unapendwa na kila mtu.
Wapokomo hoye popote walipo. Ilikuwa ni kazi nzuri.
Wewe ni Mpokomo.
Mimi si Mpokomo lakini mimi ni Mkenya.
Rashid, hiyo hadithi ya umesema walifurahia national anthem.
Dunia inapenda, nasema kwamba Kenya ina wimbo mzuri wote.
Kuna gaujinga watu wanatubeba na tufurahii. Igo marathon tulienda hapa London, si ndio? Igo zingine mingi tumekimbia tukashinda. Kwa nini sasa hii ndio wameiona ama imegeuzwa reggae?
Unajua kila wimbo kwa na time yake ya kuhit.
Michezo sana.
So unaweza ilaunch tu, una launch tu hata album.
Ama ni Jua Gali ametoa ka remix.
Sasa time ya wimbo yetu ya kuhit imefika.
Watu.
Sasa ndio iko top 10. So tuifanyie video nini, yani tu embrace pia sisi.
Alivyosema Jago, huu ni mwaka wetu.
Lakini cha kushangaza ni kwamba wajua kuna Wakenya hapa ambao hawawezi kuimba
Ha.
Hebu mwambie Butita aimbe.
zile beti tatu za wimbo wa taifa.
Mwambie Butita aimbe.
Na pia vile vile kuna baadhi ya viongozi ambao kwa taifa wakati mwingine katika mikutano ya
Wimbo wa taifa.
Hafla.
kiserikali anaimbiwa, lakini ataimba beti moja, lakini kumbe tunasahau kwamba ni wimbo mzuri dunia nzima.
Kumbe kuna vibeti zingine.
Ni ombi, by the way, inakuwa pia ni ombi. Wimbo wetu wa taifa ni ombi.
Mimi najua yote hii wimbo.
Unafahamu?
Hebu imba tusikie.
Solidarity forever. Hiyo tunasikia sana.
Ee Mungu nguvu yetu.
Shida, lakini mimi nadhani tuiweke low saa hii kwe kila mtu aijue. At least hata tao labda kuingia kwa unajua national anthem juu ni sad sana watu wajui verse 3 hata ya national anthem.
Mimi ningewaomba IEBC katika kuweza kuangalia kanuni ambazo wanatumia kuweza kuwaruhusu watu kuwa kama mbunge, gavana, seneta, imba tu beti moja wimbo wa taifa moja tu.
Tuweze kuangalia, na huwezi jua, huenda kwa sababu umependwa duniani unaweza kusikia kuna watu wameweza kuimba vitu tofauti.
Ah, kona Somali.
Wapo wasanii labda unaweza kusikia kesho Beyonce amepiga cover wimbo wa taifa, wimbo
Ya
By the way,
wa taifa.
cover song ya national anthem.
inafanyika, yaweza fanyika. Yes, yaweza fanyika.
Sasa inaweza enda aje?
Inatoka Grandpa alafu Beyonce.
Hey, hey.
Sasa najaribu kuangalia vile Beyonce anaweza iweka, sababu wimbo yake yote yesi kosa kuanza na ho.
Bring it
Okay.
Lakini
down.
Hiyo ilikuwa achievement poa sana ya Kenya. At least tunaangalia heritage yetu ina sell sana huko nje. Ni mara mingi unasikia anthem ya Kenya ni poa, flag ya Kenya ni poa. Kuna vitu positive. Unajua kuna watu wish pia kanyaga huku. So vitu hizi zina turn out saa hii vitu negative ndio tunafaa ku make sure pia hazi happen.
tuweze kujivunia taifa kwamba kuna mahali ambapo watu wanapenda sana wimbo wa taifa. Lakini hiyo Jumatano, Jumatano imekuwa na mambo mengi sana wiki iliyoweza kupita. Jumatano ni kwamba ukipiga ziara maeneo ya Nakuru, sabuni, fagio, unaelewa?
Mbona wanaangalia vile?
Watu wanasafisha barabara kwa sababu siku hii ya leo anayejiita mtume Owuor mwenyewe atakuwa yuko kule kuweza kwenda kuwa na kongamano lake la siku 3.
Hey. Shafika.
Jamaa wanasafisha barabara sana tena sana tena sana.
Na si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza kuweza kufanya vile. Ni jambo ambalo lachanganya sana by the way, hata kama wewe ni Mkristo kama mimi, ni jambo la kuchanganya. Maanake huelewi kama wafanya vile kwa heshima zake yule mtume ama wafanya vile kwa njia kimombo wasema symbolic. Najaribu kutafuta neno kwa Kiswahili kuonesha yani heshima zao kwake Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kukanganya pale kidogo, kwa hivyo sijui nitasema nini, yakanganya sana. Ningependa hata mtume mwenyewe apate kutuambia mbona basi wao wanafanya vile kuweza kusafisha barabara. Maanake si mara ya kwanza kule Eldoret walifanya vile kwake yeye ama kwa Mwenyezi Mungu.
Labda ni heshima, labda ni heshima anayompa.
Rashida, mimi hapa iko vitu mbili imejitokea sana.
Aha.
Kwake yeye ama Mwenyezi Mungu.
Kwanza sijui watu walisikia barabara ya kuingia mbinguni sio pana, ni konda. Wanajua shortcut iko Nakuru, wameamua kuosha, si ndio? Pili ile imeniingilia ni watu walisema cleanliness is next
To
To God.
to
To God in.
godliness.
godliness. Mungu anaangalia usafi ya roho, si ile barabara safi utapitia ukienda crusade.
Yeah.
Mimi ningependa kujua ni heshima kwake Mwenyezi Mungu ama kwa mtume.
Lakini nafikiri mjadala ambao mimi ningeweza kuzungumzia ni mmoja, ni kwamba tunasafisha barabara
Ha.
Ndio.
alafu baadaye anatoka na gari zake kuja paka Nakuru.
Pale.
Oh.
Tungejaribu kuzisafisha mapema ndio kutoka kule paka pale wewe ni usafi kabisa.
Rashid, hapo sasa ndo inakuja ile msemo, safisha roho yako, barabara mvua itaosha.
Umefikiria?
Sabuni ya roho. Mimi nafikiria religion iko na belief zake. Kila mtu kuna vile, unajua kuna watu tu wana believe kivyao in religion.
Ha.
That's why unaona kuna wengine wanavaa gunia nini. So huwezi explain kama uko nje ya religion. Mimi nadhani hao wenyewe wako in the right place kutuambia mbona wanasafisha hii barabara.
Kwa hivyo itakuwa poa wenyewe akituambia mbona unasafisha barabara.
Si hatuwezi understand.
Lakini uzuri ni kwamba
Juu ukiongelea religion,
Tusiwanyoshe kidole bila kujua.
walazimishwi waoshe barabara.
religion iko na beliefs.
Wenyewe.
Wanaosha kwa mapenzi yao.
That's a belief. Yani
Wanajua wana imani
Mimi ningependa tu kujua sababu gani.
kuna venye wako na imani yao na hiyo religion.
kwamba
So watu wako nje tunaweza kosa kuunderstand. Ni religion tu. Unaweza pata pia wewe pali wewe uenda kuna kitu mnafanyanga hawaelewi.
naam. Na watu wengine pia wanakuwa na wasiwasi.
Mimi ni Mkristo.
Ni ukweli. Na mimi ningependa kitu kimoja, afanye ziara nyingi.
Mimi ningependa kuonyesha.
Afanye ziara nyingi. Nafikiri jawabu mnalijua, afanye ziara nyingi sana ili tuweze kwenda.
Bas. Like,
Lakini wanaoosha na wanaamini waendelee kuweza kuamini, maana ikija katika masuala ya imani uweze kumkashifu mtu.
Hamna neno.
Lakini tutarudi na mengi zaidi katika sehemu yetu ya kwanza. Kumbuka, unapokunywa dawa ya kuendesha usinywe dawa ya usingizi. Na mnaweza kutizama The Trend, tunaangazia yale yaliyogonga vichwa vya habari katika nchi yetu ya Kenya na pia vile vile ulimwengu mzima. Na sehemu ya kwanza imenoga sana, manguli hapa, masogora, magalacha, mabingo naweza kuwaita kina Butita, Zuleikha na Selly wanazungumza uzuri zaidi. Lakini kwa taarifa ambayo tutaweza kuzungumza sasa hivi, nimeweza kuwa na mjadala kabla tuje, ni kwamba Zuleikha anasema nianze na Butita manake ndio kidogo sonko. Naye Butita anaambia kwamba kidogo kamari anacheza kwa hii taarifa ya hela itamsaidia. Lakini siku ya Jumatano Rais Uhuru Kenyatta alitia sahihi mswada wa kudhibiti interest rates za mabenki. Tuamsupport rais, lakini digital team yake wameweza kutulet down, kwa sababu kama wangetweet mapema kwamba rais atatia kidole, na sisi tungeweza kuchukua madeni kibao tukijua kwamba tutalipa pesa nzuri zaidi. Lakini nafikiri Dennis hatunyima madeni.
Hiyo kitu ina apply kwa bank peke yake. Kwa hivyo msee wote ana deni yangu. Hii story ya Uhuru alisign. Hii story hai apply kwa loan za kawaida, hai apply kwa power bank, ina apply kwa bank za zenye zile exist. Rashid, mimi nadhani hii opportunity poa sana. Juu nasikia kuna nchi mpaka interest rate ni 5 sijui 10. So at least wale watu wanataka kujigrow wanaweza kuwa waezi ogopa hizi maloan. Juu nimesikia ifika mahali mtu anaweza kuwa anachukua 1M analipa karibu 2M juu ya hizo zinarika mpaka zinaenda ama 1.6 huko.
Aha.
So watu wanaziogopa sana.
Kwa sasa ni wakati wa loan.
So unapata msee
Operation chukua loan, rais amesema.
Jiburudishe na loan.
sahi si watu wanaenda summer vacation, si tunaenda loan vacation.
Loan vacation.
Juu kuna watu na madeni mpaka ukipita nje ya bank alarm inalia, yani ni kubaya hivyo. So this time
Lakini kuna story kwamba wale ambao walikuwa washachukua mkopo, baadhi ya taarifa ni kwamba wataendelea kukatwa vile vile. Wale ambao watachukua sasa hivi
hata kama ulichukua.
Sasa hivi.
ndio kidogo watakuwa na nafuu.
Rashid, mimi hata shida yangu kubwa ingii kwa bank, najaribu kuileta kwa maisha ya kawaida. Unajua bao ni kama ukuwe na msijana ambaye ana mwili kama huyu, ulimpata hivi, mkiwachana anatoshana na mimi. Unajua unafaa kulibe sababu amemea na bidii yako.
Mbona nianzia? Au.
Kwa hivyo iletwe kila mahali.
Inacho ya black kila mahali.
Zuleikha, Mi kwangu mimi mashailok wataumia sasa. Watu ambao tayari wamesheheni kidogo katika biashara ya kuweza kuwapa watu hela hapa na pale, biashara zitaanguka kwa wale watu ambao walikuwa na mijihela ya kusaidia wengine, lakini ni hali ya afueni kwa yule Mkenya wa kawaida. Sasa maisha yanaweza songa mbele, manake angalau waweza ingia kwenye benki, omba pesa, usikuwe blacklisted, utakuwa na uwezo wa kulipa baadaye.
Unajua
Lakini Mashailok wanasaidiaga. Wewe ushaisota mpaka ukapeleka mzinga kwa Shylock.
Sana usaidia sana.
Wewe unacheza wewe.
Mahindi, viatu.
kuna msemo mmoja babu yangu akiniambia kwamba mwanamume ni madeni. Anaambia ukiona mwanamume yote ambaye hana deni si
Mwanaume ni madeni.
Si mwanamume hajajaribu maishani.
mwanamume kamili. Sio kama Butita unakubaliana?
Ni kweli.
Tukienda kwa inbox yako, wewe ina apply kwa hizi loan za simu pia?
By the way.
Ina apply hapo.
Ya, tumika maanake ukidefault kwa loan ambayo umepewa kwenye simu yako, utakuwa na uwezo wa kuweza kupata loan kwenye benki.
But
Unakuwa blacklisted kila mahali.
loan za simu unajua unaweza kuwa ulikopa 150 wanakutumia SMS 200. Unajua SMS moja ni bob. So wanatumia 200 kurecover 150.
Mimi niliona mtu ametumiwa SMS na ameambiwa if you don't pay back, na ilikuwa shilingi 200, utakuwa blacklisted.
Azili wanatumia getu SMS moja.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tushauriane kuanzia leo, na anayetizama Operation Chukua Mkopo, usiogope.
Be ready. Mimi siwezi kuwa blacklisted
Jiburudishe na mkopo.
Rais ameweza kutangulia. Lakini wanasema kwamba if you go to Rome, do what the Romans do. Msemo ambao wanafunzi wa kujiunga na chuo kikuu hawakuzingatia kwanza sheria za Kiroma za JKUAT. Maanake JKUAT wana sheria zao za Roma, lakini ziligonga mwamba, kwani walinusa ugongaji kwamba hapa tutagongwa. Sheria mpya za shule zinataka kununua branded laptop za taifa kwa zaidi ya shilingi 40,000. Wazazi wanasema mahesabu ni fake, maanake tunaweza nunua laptop kwa bei nusu, alafu tukatafuta gazeti ya Taifa Leo badala ya laptop ya Taifa.
kwa Butita. Unajua laptop unaweza pata. So wase wa JKUAT unaweza ni inbox kama unataka laptop ya 10K, 40 ni 4. So ni busy at then, lakini wange nini? Wangesema wangeileta kama willingly. But then again bado kuna watu wananga pesa ya laptop wakiadmitiwa. Sasa maybe wanataka ukiadmitiwa upate hiyo laptop utalipa baadaye. Maybe ni story ya loan bado hatujui. So wailete out.
Lakini walikuwa ni walipe Butita, walikuwa ni walipe.
So wangesema tu ikuwe willingly. Kama uko na laptop unataka kununua yako sawa. But kama una feel huna pesa hiyo laptop, unataka kuichukua utailipa baadaye pole pole na interest. Sawa.
Lakini mimi nafikiria mtu anayekwenda university ni mtu ambaye kidogo akili kichwani mwake, watu wanasema sio?
Akili.
Ni mtu msharp.
Si kila mtu.
Hawa mbona walikuwa na viringo haraka sana na ni mwaka wao wa kwanza.
Rashid, unajua ni vizuri saa ingine kupiga research ya ile kitu unaambiwa ununue. Mi sioni kama hiyo laptop iko na shida. Shida kubwa ni labda iko na inbuilt camera. Ukichuba mwa Kenya ina reflect kwa ofisi ya lecturer.
Hizi vitu
Alafu
So umeshikwa?
Hamna kuiba.
ni CCTV.
Hauwezi iba, hiyo ni CCTV.
Na hizi vitu zinaanza na laptop, lab set zinasumbua.
Mimi nina swali tu lakini mimi niko na swali. Nina swali. Zile laptop za watoto wadogo, chekechea sijui class 1, class 3, ilikuwa
Chekechea.
Vipakatalishi. Tumia vipakatalishi ndio lugha teule ya Kiswahili.
usijali. Aya, vipakatalishi basi Butita, chekechea ni nursery Butita kama hujui. So chekechea ni nursery. Kulikuwa na mpango na serikali kuwa chuo kikuu cha Moi University na JKUAT ndio ambao watengeneza vipatakilishi na kuwapa wale wanafunzi. Lakini hivi majuzi tumesikia kuwa kuna vipakatalishi vinatoka wapi Uchina kuja kutengenezwa.
Naam.
Hivyo basi mimi nahisi hivi vipakatalishi ambavyo wanapata kusukumiwa by force by fire kuweza kununua, huenda ni huu mradi ambao kidogo taifa inahisi pesa lazima irudi, manake pesa zingine
Hivi vipakatalishi.
Litumika.
zimetumika ya mahali kwingine.
Hivyo vipakatalishi, sasa kitu unasema ukienda university, mtu ako uni, mtu ako chuo kikuu sawa.
Chuo kikuu, chuo kikuu.
Mtu ako chuo kikuu akili yake inakuwaga usema iko poa si?
Ashanawiri kidogo pale anaweza.
Ni uongo. Kuna siku nimeona wazimu akiingia kwa fence ya Kenyatta University. Huwezi niambia akili yake ilikuwa sawa. Mi nadhani waiweke willingly or kama unajitakia nunua.
Kila mtu aneta nunua. Na kama hujitakii unaweza kuja na yako pia.
Lakini
Kuna skendo itakuja, mtaniambia by the way.
chekechea.
Kuna skendo itakuja.
Lakini walionunua kibahati mbaya wanaweza rudisha, wakasema wazazi wamelalamika, shika pakatalishi.
Mimi nawaahidi kutakuwa na skendo.
Unasema scandal, kuna scandal itakuja.
Kuna skendo itakuja.
Scandal ni series haishi. Season 1 kisha 2 inakuja 3.
Butita tena na mimi.
Lakini tukiachana masuala ya pakatalishi, kuna mmoja ambaye kwa kweli alitamani awe na hiyo laptop angalau aweze kujiokoa, lakini ilishindikana. Alikuwa katika pressure ya kati ya 180 200 na akaamua kidogo afanye ajali mbaya, maana yake ilikuwa inamgharimu takriban milioni 4. Robert Ocheng kutoka Kisumu alistaajabu ya mganga Musa ambaye tayari alikwisha fyeka zaidi ya milioni 1 kutoka kwake akijifanya daktari wa kisirani, kumbe ndiye kisirani mwenyewe. Jamaa alikuwa kashachukuliwa pesa, akasema na kidogo milioni 4 ziende.
Okay, ni msee alikoniwa na mgonga wa video.
Yaani kuko ni mtu ambaye ana shida, maisha tu anampelea, anampiga chenga, kaenda akatafutiwa mganga Musa.
Basi Kiswahili ni ngumu. Umetumia paragraph mbili kusema tu
Na si mara moja Rashidi, mara kadhaa.
So
Kwanza 1.2 ilienda
Aha.
1.2 ilienda.
kwa mganga, lakini baadaye polisi wakaja wakamsaidia yeye kuweza kulaghaiwa milioni 4 zingine, lakini
Zaidi.
Sahi
akasema asilaumiwe, pressure na pressure yani ya
Maisha.
ni easy sana kujua kama mganga ni correct. Mpeleke game za leo, a predict, ubet. Ukishinda ako real. Juu mimi nashindwa hawa waganga wote, hakuna mganga shai predict game. Ili ati mganga wa kienyeji lili. So nadhani ni fraudster tu.
na huyu mganga ukiangalia katika chumba chake, huyu mganga cha
Mimi ndakuwa napatia mganga interview. Niambie.
Gangua watu.
kugangua watu ana suruale tu, hakuna mashati wala t-shirt, suruale tu za watu.
Ehe. Kazi ipo pale.
Oh, Rashid, kwanza wale waganga tumesoea wanaishingi kwa kichaka ama kwa cave. Mtu anakuitisha vitu zile tumesoea.
Huko ndo kuna mababu.
Machozi ya simba, mayai ya fisi. Unaona vitu kama hiyo, leta siafu ambaye haoni. Unaona vitu kama huyu wako kwa 3 bedroom house, si ndio? Vitu anakuitisha ni suspicious. Ah, wangwana wamesema ulete power bank. Oh, wangwana wanaitisha pizza ya Terrific Tuesday.
Niko
Babu.
Oh, data bundles.
Babu.
kuna mwingine hapo Kariobangi anaitisha, wangwana wameitisha mogoka ya 50 mzinga moja
Imagine.
Kila kitu.
na bigiji mbili.
Imagine.
Alafu
Kwangu mimi shida zinaweza kufanya ukuwe mpumbavu sana. Ukiwa na shida, by the way, upate mtu ambaye atakwambia kuwa na ticket ya kusaidia kuondoka pale. Basi utafika tu pale ufanye mambo ambayo kidogo pale hufikiri hadi wakati ambapo ni kidogo pale macho yanafunguka, alafu unagundua kuwa haya, nimejipata pabaya, hela zimekwenda.
Lakini mimi nimejua swali moja. Kuna swali nilikuwa najiuliza Selly, unaweza kuwa na shida kiasi gani ya kwamba unaweza toa milioni 4
Rashidi, kuna watu wana
kuna shida.
kwa mganga alafu utatuliwa?
shida.
Yaani hii ni shida, hii ni zaidi ya milioni 4 hii shida.
Kuna watu wana shida Rashidi. Kule bwana yule bwana kule Western ambaye alijikata sehemu zake, alijinyofoa mwenyewe. Shida kuna watu wana shida huku nje by the way, shida nyingi sana.
Kuna shida.
Milioni 4. Sasa utakuwa na shida ya pesa ngapi ukitoa milioni 4?
Wewe unacheza na shida, hujui shida.
Uzitoe. Na ukishaambiwa kuwa by the way kule mbele kila kitu kitakuwa shwari.
Nani?
Wewe ngoja utumiwe SMS imeandikwa nimekuwa matao, ndio utajua watu wana shida.
Uko tayari kutoa hizo hela kusaidika. Ushikapo shikamana.
Tutakuja tuweze kuangalia, lakini angalau mganga Musa alifanya miujiza kama ya Nabii Musa. Maana yake Musa alipasua bahari, yeye alipasua milioni 4. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu. Naam, safi kabisa. Unazidi kuweza kutizama The Trend. Kama wanavyosema wenyewe ni kwamba tahadhari mkwezi mnazi wa yonga yonga, ukiupanda kuwa na makini huenda ukaanguka. Inamaanisha kwamba ukiingia katika masuala ya mapenzi kuwa na tahadhari, la sivyo utakuja chekwa katika siku za usoni. Katika siku ya leo tumeweza kuyazungumzia mengi. Sehemu yetu ya kwanza, unaweza kwenda katika mitandao ya kijamii ukazungumza nasi, na niko na wataalamu wa manake wa lugha teule na pia vile vile wameweza kuyafuatilia kwa kina. Butita tuko naye, niko na Selly Mutabi na pia na vile vile Zuleikha. Lakini katika nchi yetu ya Kenya tumekuwa na shida moja ya kuweza kukosa kazi.
Wanaharakati.
Hata ukiangalia kila rais akiingia tunasema kwamba tubuni nafasi za kazi. Rais anapoingia anawaambia wananchi kwamba kwa siku 100 alisema aliyekuwa Rais Mwai Kibaki ambaye ni mgonjwa, Mungu ampe afueni haraka. Na pia vile vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anasema atakuja na nguzo, anasema kwamba ni Jubilee Pillars za kuweza kuzalisha mambo. Kuna jamaa mmoja aliweza kuamua kwamba achukue bango lake abebe, aseme kwamba anatafuta kazi barabarani tu kwenye msongamano wa magari, na kuna bingwa alimuona na hivi sasa kazi ameweza kuipata.
Kumaanisha hiyo kazi alipata ikuwa na mtu, si ndio? Amepata kazi.
Kumaanisha kwamba aliyepita.
Pali ameingia kulikuwa na nafasi. So basi problem ni connection. Nadhani maybe hatujui mahali pa kuulizia ama nini. Alafu pia siku hizi wenye wamekuja na hizo malinks wana extort watu sana. Kama alipata kazi inamaanisha ziko.
Kwa hiyo twende barabarani sote kwa jam.
Ziko, si kwa jam. Maybe vile tunajua pali ziko ndio ngumu. Juu si huwezi storm tu mahali, huwezi ingia hapa Nation sasa useme natafuta kazi. Unajua ni ngumu.
Lakini angalia alivyokuwa amelishika ameshika ili bango, hii poster yake akisema kwamba anatafuta kazi.
Uliza fulani. Bango na
Wengi walimcheka kwanza, wana kwamba ule jamaa labda mwandawazimu anatafuta kazi barabarani.
pagawa.
Lakini angalia anayecheka sasa, wandawazimu ni wale waliomcheka. Maana
Wanasema who laughs first is going to laugh again last. Lakini Rashid, wacha nikwambie ukweli, iko watu ambaye hakuna gasi na natafuta gasi roho safi kweli, lakini hii vile amebata iko watu tachileta, lakini itakuwa watu fanfani.
Hususan
Mtu anasimama kwa jam, nasema Wakenya sijalipa rent ya miezi 3.
Mwingine anaweka ingine umeita mapango. Anaweka mapango yake hapo, anasema leo ni Friday, sina pesa za msinga.
Hata wewe utakuja na yako, natafuta bwana. Sasa tutakusaidia aje, unaona?
Si ndio? Watu
Lakini maisha ni kujituma. Nafurahi manake yule bwana alijituma. Alijaribu kila njia, pata kutembea huenda,
Kwani Butita? Aha.
Ngoja.
akaulizia ulizia mitandaoni, akaona acha nijaribu barabarani niweze kuona itakuwa ni vipi.
Maisha ni kujituma.
Na baadaye aliweza kuvuna matunda yake. So jitume,
Maisha ni kujituma.
Maisha ni kujituma.
jitume. Maisha ni kujituma.
Kuna swali kuna bango umesema kwamba bebe bango kwamba
Natafuta bwana.
kwa hiyo unamaanisha kwamba ana.
Matusi, matusi.
Unajua okay, mwenye ako nayo ni temporary, ni kama
Matusi. Umeanza matusi kaka, takufukuza hapa sasa wewe.
Wewe
Rashid, mi nadhani pia society pia ina pretend sana.
Aha.
Huyu msee aliinua lilivyoandikwa anatafuta kazi ndiye akapata.
Aha.
Na kuna milango amenock labda akakataa.
Nakupa.
So pia tusikuwe tunataka juu ya publicity, juu mtu alitisha kazi in broad daylight. Sasa mimi nampatia juu ya publicity ama nini? Wacha ikuwe genuine from the heart. Kama iko genuine from the heart, tutajua after 6 months, 8 months, tutajua kama ni
Tajua kama
Tutafuatilia.
ukweli.
na pia vile vile ushauri wako.
Alafu kazi tena ni ngumu sana sahii kama ukiangalia town, unaweza notice kuna rate of unemployment mingi, ma parking boy wengi nini, hata huwezi piga simu hapa chini siku hizi imeenda nini.
Ah. Inabebwa.
So kuna pia skills, nadhani tu empower watu na skills. Juu tukisema tu kazi na kuna watu wengi unqualified wako kwa market, hakuna kitu anaweza do, yani hakuna job anaweza do yeye, ni ngumu. So tuta empowerje watu?
Subiri kuandikwa, uweza kujitafutia kazi mwenyewe ukajiajiri. Na pia vile vile katika barabara nakupa ushauri, kuenua barabara, sio barabara zote ukabebe bango. Angalia barabara ambazo hao wadosi wadosi wanapita. Kuna barabara zingine utabeba na utachoka wewe na hakuna mtu ambaye atakuwa anakuambia
Ile kazi utapata ni ya kuinua hiyo kitu.
kuweza kuenua kabisa.
Maisha ni kujituma. Unakaa asubuhi unajiambia Rashid enda kwa duka, unaenda.
Maisha ni kujituma.
Maisha ni kujituma ile.
Kujituma. Wanasema kwa kweli hata paka mzee hunywa maziwa. Unaweza muona paka ana sharubu, lakini ukimwekea maziwa atakunywa. Na baada ya miaka 25 huyu dada alikuwa ni mtawa ama ukipenda anasema ni nani. Fanya kazi ya Bwana kabisa katika kanisa Katoliki la Tetu. Rose Shirini Wambui aliamua kujitosa katika ulingo wa ndoa, jambo la kawaida ama sio jambo la kawaida. Miaka 25.
Si la kawaida.
Amengoja 25 years.
Alafu baadaye akaona mimi nala na shiba bwana.
Lakini anakwaga wa church.
Alikuwa yuolewa na nani lakini?
Alikuwa nani?
Ay.
Alikuwa mtawa, anasema nani kwa Kiingereza, wale manane eh.
Alikuwa wa church. Unajua mademu wa church huogopa sana kutie the knot. Si unajua wanaambiwanga fear not. Sasa unajua sasa ukishaambiwa fear not
Uongo. Uongo. Uongo.
inakuwa ngumu kidogo.
Uongo Butita.
Like
Weka umejaribu kurusha mstari umekataliwa, usijaribu kusema hapo watu wamekataa
hapana.
Lakini wewe anachosema
kuolewa.
Okay, wewe ni msichana wa kanisa.
Butita unajua kina uzito kwa sababu miaka 25 wewe umekaa ni neno neno neno.
Nangoja bwana anene bana.
Si ndio? Sasa ni kitu gani kilimbadilisha mpaka akaona kwamba kule pia kuzuri?
Mimi kwanza ningependa mwanzo kuuliza, maanake nimekanganywa kidogo.
Eh.
Alikuwa anaolewa kwa nani?
Kwa mwanamume alikuwa anapata mwanamume mtu aolewe na mnyama kama binadamu, unaolewa na binadamu mwenzako.
Mwanamume kabisa, alipata mwanamume akafunga ndoa akaamua kwenda. Mwenyezi Mungu anaruhusu kuolewa ukifika mahali umelemewa sana, wewe umeona ni mwanadamu Rashidi, si kuku.
Wakati wake umefika.
Hata by the way, hata kuku pia ana feelings. So ashakumsi matusi.
Kwa hiyo ni kwamba unaweza kuwa nani na baadaye ukaamua ku
Yafanyika. Na si makosa.
Mi nadhani ni wewe vile utaamua.
nani ni jina tu.
Unajua kitu kama umeona kitu ni mbaya ni wewe, kama umeona ni mzuri ni wewe vile utaamua.
Naweza mtumikia Mungu ukiwa mke wa mtu ama bila kuwa mke wa mtu. So
Rashid, mimi kwangu vitu mbili imetokea.
Wewe kama mtu ameolewa.
Mimi kama mtu ambaye nimeolewa vitu mbili imenitokea. Umesema amekaa miaka 25 akaolewa hii juzi juzi, si ndio?
Ah.
Ukauliza sababu.
Ah.
Unajua pia hizi wimbo wanaimba saa ingine inaweza fanya mtu akaushe akili.
Aha.
Uninyunyizie maji Bwana.
We wachana na sisi.
ni saa ngapi?
Lakini kabla
Lakini pia kutafuta bwana ni ngumu, 25 years. Wacheni kucheka cheka hapa, mtaka 26
tumsikie.
Ameitikia.
Tumsikie anasemaje.
pia nyinyi.
Anaitikia lakini ameitikia vizuri
26 hapa nyinyi.
Tumsikie anasemaje.
sasa. Ha? Sema Butita.
26 years, 20, 25 years. Anaweza kuwa alikuwa anatafuta. Hii ringeni tu saa hii hapa. Tunataka kuchapa 30 hapa. Tutatukimbiza na billboard kwa jamu.
Kwa hivyo shida ni hakuwa amepata mtu kabisa.
Hawezi jua pengine kwa anatafuta.
Tumsikie kwa sababu hata kabla tuweze kusikia tunanikumbusha kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa na mtoto mzuri amemzaa kisichana miaka 18, akawa anaogopa kwamba atatongozwa na wavulana.
Jamaa alizaa.
Akaeka katika mlango kwamba mbwa mkali.
Haya. Ndio.
Watu wakawa wapiti pale. Imefika miaka 30 binti atongozwe, akabadilisha Akasema tunauza mayai ya kuku wa kienyeji. Lakini tusikize kwanza mtaa wanasema.
I chose to do it because it is that those values that I got from my culture, they are the values that molded me. The same values are the same ones that the church is instilling in me, the same values that the church is emphasizing on.
Habari ndio hiyo.
Una sababu mbona Mwenyezi Mungu alipata kumuumba Adamu na Eva. Kuna vitu lazima vipate kutoshelezwa.
Okay?
Rashid, mimi mahali akili yangu imenipeleka.
Na bwanake
Unajua alikuwa ameolewa na kanisa, si ndio? Ameamua kufanyia kanisa
Kazi.
Kazi.
Sasa ingekuwa
Anatumikia kanisa, nitakutumikia Bwana sasa.
Sasa nina imagine kila mtu angekuwa anaolewa na kasi yake. Hii maganga ya Kayole angeolewa na basi ya Forward.
Ah. Oh. Na upumbavu.
Ama ule mzungu.
Tukitafakari kuhusu aliyeolewa ni kwamba dada mmoja kutoka Othaya amejipata mashakani na anashtakiwa kwa mimba ya kupuliza. Yaani ukweli kabisa kupuliza. Purity Kiritu alijaribu kuweza kuwachezea shere madaktari baada ya kulazwa katika maternity ward na mimba yake ambayo baada ya kushukiwa wauguzi walipata kuwa walikuwa wameweza kuweka balloon katika tumbo yake ili aende akaibe mtoto.
Oh.
Lakini baluni sijui
Oh.
Walikuwa wanakwenda kuiba mtoto
mimba yake ilikuwa baluni, alikuwa amefurisha baluni akaweka ndani ya nguo.
ili aweze kuwa na mwanya kuingia hospitalini, awe na nafasi kuweza kuiba mtoto. Ni machungu, masaibu tu ya mwanamke ambaye anatafuta mtoto.
Mimi naweza kuwa lawyer wake.
Najua ni njia mbaya ndio, lakini ni masaibu. Kuna watu watafuta watoto huku nje sana. Hiyo milioni ambayo ulikuwa unauliza waweza lipa milioni 4 kufanyiwa jambo, ndio hiyo shida basi Rashid. Waweza lipa milioni 4 kupata mtoto. Na
Mimi naweza
Lakini mimi najua nimeuliza swali moja.
ndiposa akafanya vile.
kuwa lawyer wake.
Akafanya vile. Ni uchungu tu, ni njia tu kuweza kutafuta mtoto.
Alikuwa na mimba ya balloon. Si ni simple tu, ni mimba. Nani alisema mimba? Lazima si yako na ni mimba.
Lakini Butita, kuna swali mimi najiuliza.
Hakusema ni ya mtoto.
Utoke nyumbani na balloon mate kwa top hapo upulize.
Upulize mara mbili matwins.
Wafika nayo wapi baluni haijapasuka?
Ina depend unapitia wapi.
Unajua si offense.
Ukitoka nayo balloon Mathare, by the time unafika tao wataabort kwa barabara hiyo.
Unajua Rashid, pia saa ingine unaambiwa akili ni nywa. Labda hii bibi mimi naona kwa chumba yake hakuwa anakula vizuri. Lazima ujifanye uko na mimba useme mtoto anatamani nyama.
Alafu ya dem akiwa na mimba tutasemaga kona ball.
Hapana.
Na ball upulizwa. So suna
Akichocheka na ni jambo la kutamausha. Hiyo tafuta mtoto.
Hiyo ndio case.
Ni mtoto nataka.
Akutafuta njia kuingia hospitalini ili aweze kuiba mtoto.
Aende aibe.
Sasa kaona ajifanye kuwa ni mjamzito, ataruhusiwa kuingia hospitalini, apenye penye pale nasari hivi atoke na mtoto alafu aondoke.
Atoke
Ni jambo la kutamausha, acheni kucheka.
Sema wajua amenifurahisha maanake mtu mwenye mimba huwa na masharti mengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwamba alikuwa anaweka ile ndio kidogo apate vitu ambavyo.
Kufanya kila kitu.
Leo mtoto ameamua tukule nyama, si ufanye kama mambo.
craving.
Twatema mate,
Soda 1 liter niache.
Kwa hivyo lakini wasichana si ni wakora kwa line za bank, si wanakujaga tu na mavitu kwa tumbo hapa na mama ma line tu hizi za Nairobi.
Mgongo pia washika. Wengi wamejaribu by the way, yafanyika.
Wanafurishaga tumbo, wanajua kujipea mimba.
Hata watu wapiga kura wakifanya vile.
Lakini tunapa nafasi labda anaweza kujitetea akaweza kueleweka. Lakini tukimaliza ni kwamba kila mwanariadha aliyehudhuria michezo ya riadha alipata kupewa mipira ya kondomu 40 kwa sababu ya vile virusi vya Zika. Alikuwa anapewa 40 ndio ujihami. Lakini hatujui nani aliweza kutumia. Lakini kuna mmoja tuna uhakika, japo hata moja alitumia. Usain Bolt.
Ewe bwana.
My problem is one. Bora tunaleta hiyo story baada ya story ya ball.
Bolt.
Ndio watu kuongelea story ya ball saa hii.
Usain Bolt alikuwa na
Story ya mimba, alafu sasa bora mmefuata Usain Bolt.
Sorry, aiming higher.
Maana yule msichana anasema kwamba sikujua kama nitakuwa maarufu, anaomba msamaha nini, lakini maji yashamwagika yazoleki.
Yazoleki.
Sisemi kitu, manake wahenga hawakutirinya kwa mifupa ya samaki walipotuambia. Dodo, mimi sisemi kitu.
Usemi kitu manake tungekupata pale Butita ukifanya pia wewe nawe vile vile.
Mimi sisemi kitu.
Ndio maana
Lakini Bolt kwa sababu
Bolt ako na bibi?
huzungumzi.
ana mpenzi, ana mpenzi
Ana mpenzi.
Ana mpenzi.
ambaye
Rashid, hapa ile kitu mimi nimeshika ni hii msijana aliona ile mbio Bolt anatoka akafikiria atampeleka mbio hivyo kimapenzi.
Lakini hata mimi nikipewa Bolt na tesa.
Lakini ukweli ile tunajua ni Bolt anamalizanga mbio yake haraka, si ndio? Kumaanisha hata relationship itaisha tu hivyo.
Mpaka wakati
Kwa
Kama lazima
mwingine.
unamaanisha Bolt katika hiyo sekta si Ezekiel Kemboi?
Si, nimesema tu kwa mapenzi hawezi kukimbisha sana. Kama ni lazima ufuate athlete, tafuta hiyo Kemboi.
Kupita Bolt.
Mtu ya 42 kilometers, mutakaa 42 years. Ama kama ni lazima tafuta ile anatupa, wanatubanga nini ile kitu?
Marathon.
Yego.
Atakupeleka mbali kama hiyo kitu.
Javelin yego.
Rashid, hii ni experience inaongea.
Aha.
Sawa.
Ndoa Eh?
Experience.
Experience, eh? Ni mzoefu. Maoni yako ni yapi?
Kwangu mimi nasema tu kuwa Bolt. Si na
Kwani maoni yako ukiangalia Bolt, hoja aliweza kuileta, anaweza kuwa Bolt pia ama anaweza kuwa Kemboi hapo? Kimaoni yako.
Kwa Bolt.
Ni Bolt.
Kimtazama, nikimwangalia misuli vile pale anakimbia, exercise hivi. Lakini ukweli usemwe, nikiamua kurejea kabisa, ukweli usemwe. Mwanzo kabisa ni mwanamume, pili ni mwanadamu. Watu hufanya makosa. Sisemi kuwa ni sawa kufanya vile, lakini watu hufanya makosa sana.
Amehurt huyo msichana.
Mimi ni msichana, najua ukifanywa vile, by the way, ni uchungu sana, lakini kumsamehe tu.
Lakini aliyeka picha ni mrembo, maanake mrembo alikuwa anashughulika na vitu vingi. Lakini pia Bolt ananichanganya. Unajua mimi kuna swali mimi sijaelewa.
Mbona?
Fisi ni fisi, hata kuna
Wakati gani
Mbona kuchanganya?
gold ni fisi.
mwanamke anapata nafasi ya kupiga picha? Kama ni mchaka mchaka, anapiga picha wakati gani?
Mademu wanaweza multitask wewe.
Kila wakati, kila wakati.
Labda wewe mtu unachemsha, lakini tukiendelea ni kwamba tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu katika sehemu yetu ya pili. Lakini ya mambo ya picha hapo sijakubali leo, kesho wala kesho kutwa.